Tumsifu Yesu Kristo. Kwa maneno mafupi kabisa niseme, Father Michael Gaula, tulikupenda na tulitamani kuendelea kuwa na wewe, lakini Mwenyezi Mungu amekupenda zaidi. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
Mwakilishi wa watawa, kiongozi.
Samahani, si sawa, watawa wote tuliopo hapa tunyooshe mikono. Asanteni sana, si kwamba nipotewa.
Aje mwakilishi wa UMAWATA.
Mwashamu Baba Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dodoma, washamu maaskofu, mapadre, watawa, wanafamilia na waombolezaji wote, itifaki ikiwa imezingatiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Basi tulipokea taarifa ya msiba huu wa Baba Gaula kwa masikitiko, mapadri wote wa Jimbo la Dodoma. Kumbe tunamkumbuka Padri Gaula, yeye katika maisha yake ya kitume kwetu sisi mapadri ni kitabu kizuri cha kuendelea kujifunza na kusoma, hasa kwa mapadri junior, ili kuendelea kutenda hata katika mazingira yoyote yale bila ya kuchoka. Tutaendelea kumwombea na kumkumbuka. Raha milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Asante.
Anakuja mwakilishi kutoka Kondoa.
Mhashamu Baba Askofu Mkuu, maaskofu mliopo, wa mapadre, watawa na waamini wote, tumsifu Yesu Kristo. Raha milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Basi kwa niaba ya wanakondoa, Baba Askofu wetu pamoja na mapadre na waamini, tumepokea msiba huu kwa masikitiko na tumekuja kuwakilisha kama wawakilishi. Tuko mapadre kadhaa hapa, tunaungana nanyi katika sala kuendelea kumsindikiza baba yetu Gaula. Kwangu mimi binafsi ni mtu niliyefanya kazi naye kwa muda mrefu seminarini Bihawana, na ninamwombea kweli kwa Mungu, yuko mbele na sisi tuko nyuma. Raha milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
Kutoka PMS mwakilishi kutoka Zanzibari afuate.
Mhashamu Baba Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dodoma, Wahashamu mababa askofu, mapadre, watawa na waombolezaji kwa ujumla, tumsifu Yesu Kristo. Naomba nitoe salamu hizi kwa sura mbili. Kwanza, kutoka ofisi ya PMS Taifa. Baba Michael Gaula katika utume wake amehudumu kwa kipindi cha miaka 10 kama mkurugenzi wa mashirika ya kipapa taifa. Basi kwa huruma ya Mungu nahudumu sasa kwa nafasi hiyo. Ninaomba nichukue nafasi hii kutoa salamu nyingi za pole. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi na utume aliyoufanya na tunamwombea pumziko la amani mbinguni. Salamu za pili ni kutoka Sekretarieti ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Kwa niaba ya Baba Katibu Mkuu Padre Charles Kitima, anapenda kutoa pole na anaahidi pia sala kwa ajili ya mpendwa wetu Padre Michael Gaula.
Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani.
Baba Askofu Mkuu, Askofu Msaidizi Jimbo la Dodoma, waumini wote, wanafamilia ambao tunaomboleza kifo cha Padri Michael Gaula, sisi waumini wa parokia ya Mtakatifu Anthony wa Padua, Jimbo Katoliki Zanzibar, tupo hapa kuwapa pole wana jimbo la Dodoma wote. Kwa upande wetu jimbo la Zanzibar, hasa parokia ya Mtakatifu Anthony wa Padua, tulishiriki naye kama padri wetu na tulimpenda sana, na tunashukuru Mungu kwa maisha yake ya utume wake uliotukuka. Tumepokea kwa masikitiko habari ya kifo chake. Tunamwombea kwa Mungu amjalie pumziko la milele. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani.
Vile vile tungependa kumkaribisha Baba Chesko kwa ajili ya salamu za rambirambi. Karibu baba.
Mhashamu Baba Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya, Askofu Mkuu Jimbo Kuu la Dodoma, washamu maaskofu, mapadre, watawa wa kike na wa kiume na waamini wote. Mimi Baba Gaula nina historia naye ya namna ya pekee. Mwaka 2002 hayati Baba Isuja aliponiteua kuwa makamu wa askofu, nilichukua kijiti hicho kutoka kwa Baba Gaula, na yeye nikiwa padi mdogo sana, bado kijana wa miaka 36, aliniita na kuniambia, "Padi, usiwe na shaka, mimi nitahakikisha kwamba tunakupa ushirikiano mapadi wote wa Dodoma katika kazi hiyo ambayo umepewa na kanisa na Baba Askofu, kuhakikisha kwamba majukumu atakayokupa Baba Askofu unayatekeleza vizuri." Ni kweli nilipoteuliwa katika nafasi hiyo nilikuwa na mashaka na hofu kwa sababu ya udogo wangu na uzoefu sikuwa nao mkubwa sana, nilikuwa padi wa miaka 5 tu. Kwa hiyo ninamshukuru Baba Gaula ambaye leo amelala hapa kwa kunipa moyo huo na kuniambia kwamba sisi mapadi wa jimbo la Dodoma tutahakikisha kwamba yale majukumu anayokupa Baba Askofu unayatekeleza vizuri. Ninamshukuru sana na ninazidi kumwomba Mwenyezi Mungu aipokee roho yake pamoja na watakatifu huko mbinguni. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
Na sasa tumwalike Baba Askofu kutoka Jimbo Katoliki la Singida kwa ajili ya salamu za rambirambi. Karibu Baba Askofu.